Taifa letu nyumbani
Marshalling Yard tumemaliza utandikaji wa reli kwa upande wa reli. Sasa hivi tuko ndani kwenye kazi za finishing work na utility works. Ukiangalia ili sehemu hapa tuko locomotive workshop. Tumeshatandika embedded trucks ambazo zinaruhusu maingizo ya vichwa vya treni kwa ajili ya matengenezo. Ziko njia tano zinazoruhusu vichwa vya treni kuingia katika eneo hili hapa kwa ajili ya matengenezo madogo na makubwa. Hii ni platform ambayo iko raised, inaruhusu mafundi kushughulika na vichwa vya treni kwa upande wa juu. Na kuna sehemu zingine ambazo zinaruhusu mafundi kushughulika na vichwa vya treni kwa upande wa chini kama matengenezo ya umwagaji wa oil na vitu vingine, matengenezo mengine madogo na makubwa. Pia kuna tushafunga crane kwa ajili ya unyanyuaji wa vitu vizito kama engine za train. Kwenye njia hizi tano, njia tatu ni kwa ajili ya matengenezo madogo, kwa hiyo zina matoleo ya kutoa vichwa vya treni. Lakini njia mbili ni special kwa ajili ya matengenezo makubwa, kwa hazina matoleo. Kichwa kitapoingia katika zile njia mbili za mwisho ni kwa ajili ya matengenezo makubwa na kitakaa kwa muda mrefu kidogo. Kwa upande wa nje tunafanya hydroseeding kwa ajili ya slope protection. Hydroseeding tunapanda nyasi katika maeneo yetu ya nje ya tuta na maeneo mengine kuzuia mmomonyoko unaosababishwa na mvua zitakazo zinazonyesha katika eneo hili la Marshalling Yard. Kwa upande wa umeme, catenary works zinaendelea vizuri na ziko mwishoni, lakini pia taa kwa ajili ya kufanya eneo hili liwe operational usiku na daytime and nighttime zimeshawekwa na ziko operational zinawaka. Kwa hiyo kwa upande wa usiku eneo hili lote lina mwanga na linaweza likafanyika kazi day and night.
Akulinde Mola, akulinde, alinde mipaka yako,